What's good SNS, nakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kushare exclusive interview nyingine. Of course tuko mwezi Januari na mambo yamekuwa ni mengi sana, au sio? So leo niko na Husna. Kama unakumbuka mwaka jana alikuja hapa. Huyu alishawahi kuwa Miss Sinza, Miss Kinondoni pia, na of course ameshiriki sana kwenye masuala hayo ya ulimbwende, au vipi? Na mwaka jana pia alikuja hapa tukapiga story kutokana na yale ambayo alikuwa anaendelea mtandaoni. Kama unakumbuka vizuri, stories za kwamba amezaa na Diamond zilikuwa ni kubwa sana. So akaja hapa tukaongea vitu vingi sana akatueleza. So at least inawezekana pengine kwa maelezo hayo utakuwa unamkumbuka ni mtu gani ambaye namzungumza. Anaitwa Husna Maulidi. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Uko fresh?
Yeah, niko poa.
Happy New Year. Manake ndo mara ya kwanza tunakutana kwa mwaka huu 2021.
Same to you. Yeah, it's true.
Yeah, mambo yanaendaje kwako kwa mwaka huu tangu umeanza?
Ah, tunamshukuru Mungu, tunapambana tu. Yes.
Biashara nini, kwa sababu unaona movement zako kwenye page yako mambo yamekuwa fresh. Biashara tuzungumze kidogo kuhusiana na business, kwa sababu unaona kuna baadhi ya vitu kama vimeongezeka ama ni ulikuwa hujawahi kuvionyesha, sasa hivi umeamua kuvionyesha.
Hapana, kama biashara yangu nilofungua sasa hivi ni biashara mpya, ambacho ni kitu ambacho sijawahi kukifanya, lakini ni kwa sababu napenda urembo toka kuanzia nasoma mpaka sasa hivi, that's why nikaamua nifungue saluni.
Yeah. Na speaking of urembo, na kuona kila tukikutana umeminya sana Husna. Kuanzia muonekano nini ulivyovaa na vitu vingine vyote. Inakuumiza kichwa kiasi gani kupendeza, kuhakikisha kwamba anatokea anaonekana vizuri, is either unaenda kwenye tukio lolote lile. Waga inakuumiza kichwa kiasi gani?
Mi kwenye swala la kupendeza halijawahi hata siku moja kuniumiza kichwa, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo hata nikiwa na pesa kabisa ni budget kabisa kwamba hata sasa hivi hapa let's say kama nina milioni 1, lazima nitanunua. Kama napenda viatu, mimi napenda sana viatu, napenda handbag, napenda na nywele.
Okay.
I spend a lot of money kutumia hivyo vitu, yani kuvigharamia. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kipo katika bajeti yangu. Yes.
Nice. Na biashara ambayo unasema umeifungua, unauza vitu gani?
Sasa hivi nimefungua saluni ambayo ina deal na nywele, ina deal na makeup, masuala ya kucha, yani ni saluni ambayo imekamilika kila kitu kwa masuala ya urembo ya wanawake.
Yeah.
Yes.
Nafahamu na mtoto pia. Mwaka jana tulikuja kuzungumza hapa kutokana na story ambazo zilikuwepo, ingawa bado hujamtambulisha babake ni nani, kwa sababu kwa ulioandika babake Diamond kipindi kile zikaenda zikaenda tena ukawa mwenyewe mzito sana kuzungumza. Anaendeleaje sasa hivi?
Mwanangu wa jambo, namshukuru Mungu.
Miaka mingapi ama umri gani amefikisha sasa hivi?
Ndo kwanza ana mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Na mwezi mmoja.
Yes.
Kwa hiyo mwezi Januari katimiza mwezi mmoja.
Yes.
Alizaliwa mwaka jana Disemba, mwaka juzi I mean.
Yeah. I mean, yes.
Okay. Ni wa kike, sio?
Yeah, wa kike.
Unatamani naye aje kuwa kama wewe, kwa maana ya kwamba kwa vitu ambavyo unavipenda, kwa sababu wewe ni mrembo na unapendeza pia.
Kiukweli kwa changamoto ambazo mimi nakutana nazo, sitakubali wala sitaruhusu mwanangu aje kuja kuingia kwenye hii industry ambayo mimi niko nayo kwa sasa hivi.
Changamoto gani hizo?
Inaumiza, ina cost sana. Sometimes unaweza ukawa na mtu, unajua, kwa mfano kwa sisi wanawake ambao tunajulikana kama hivi, labda let's say mtu anataka kuanzisha mahusiano na wewe, anataka kuwa na wewe, lakini akishakaa akianza kuangalia background yako, akiangalia ni mwanamke wa design gani kupitia ma Instagram na nini na nini, anaanza kujaji tofauti vile. Sasa ni vitu ambavyo vimekuwa nikikutana navyo na vinakuwa vinasababisha yani most of the time kuharibu mahusiano yangu. Kwa hiyo yani sitapenda mtoto wangu aje kupitia hivyo vitu ambavyo mimi navipitia.
Okay.
Yes.
Na babake vipi? Utakuja kumuonyesha ama ndo hutaki?
Inshallah ipo siku nitamuonyesha.
Okay, kwa nini umekuwa unamficha babake?
Hapana, mimi simfichi, basi tu.
Hataki kuonekana?
Most of the time yuko Tanzania ndo maana.
Okay.
Yes.
Nice. Iliyotokea kipindi kile ilikuharibia kwa namna moja ama nyingine uhusiano wako na Diamond mwenyewe. Sijui kama mna ukaribu huo, kwa sababu mimi nakutana na wewe kwenye shughuli nyingi sana za Wasafi. Na mwaka jana uliniambia kwamba Esma, Queen Darleen, MamaDangote ndio washikaji zako sana.
Yes.
Sio?
Yeah.
Iliharibu mahusiano kwa namna yote ile?
Of course mahusiano yalitingishika kidogo, lakini kwa sasa hivi we are okay.
Walikumind yani?
Yeah, Simba alimind.
Ulikutana naye face to face ama ulisikia kwa watu?
No, sijakutana naye face to face, lakini jinsi ninavyosikia kwa watu na reaction zake tu ambazo nimekuwa nikiziona na nini, kwa hiyo yani I'm sure alikasirika. Yes.
Okay. Nice. Tuanze hapa hapa kwa sababu hii ni issue ambayo hata wewe Husna inakuhusu. Kama nilivyosema, wewe ni rafiki wa Queen Darleen, MamaDangote, lakini pia Esma.
Okay.
Hivi karibuni kuna mengi yameendelea. Kwanza ndoa ya Esma tutakuja kuzungumza baadaye. Unajisikiaje kwa sababu sasa hivi Esma hayuko tena kwenye ndoa na amefanya interview, ameongea vitu vingi. Lakini lingine la pili ni kuhusiana na Mama Dangote kuweka wazi kwamba Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul, au sio?
Yeah.
Na wewe kama miongoni mwa washikaji wa hii familia na nini, nataka kuelewa kwanza reaction yako ilikuwaje baada ya kusikia haya ambayo Mama Dangote aliyesema.
Kiukweli baada ya mimi kusikia nilikuwa niko very surprised. Lakini in deep down sometimes unajua wanawake tumekuwa tukilaumiwa sana, tunapata changamoto nyingi sana, lakini at the end of the day yani wanaume ndio sababu ya kutufanya kwamba sisi wanawake tunakuwa tunabadilika kama vinyonga. Unaweza ukamkuta mwanamke anabeba mimba mpaka anaamua kuzaa, anakuwa na misunderstanding na mwanaume wake na nini. Yaani mwanaume anakuwa ni ule mtu sio wa kujali wala nini, kwa sababu unajua unapobeba mimba unapitia vitu vingi sana, and especially kama kwa mwanaume ambaye hajawahi kupata experience ya mwanamke akiwa mjamzito na vitu anavyovipitia mpaka ile kwenda kujifungua. Yani sijui hata nisemaje. Kwa hiyo mimi I'm sure mama kama mama sio mjinga tu kuja kuexpose vitu kama hivyo, kuja kuviongea vitu kama hivyo. Inaelekea baba Mzee Abduli labda atakuwa alikuwa na shida au kuna vitu ambavyo vinaendelea, that's why mama akaamua kumexpose baba mzazi wa Diamond. Yes.
Kwa kilichosemwa sasa hivi ina maana kwamba Queen anajiondoa kwenye hii familia kiundugu zaidi, kwa sababu kama I mean, kwa sababu Queen alikuwa pale kwa sababu ya Diamond, kama angelikuwa ni mtoto wa Mzee Abdul.
Okay.
Sasa kwa picture hii ina maana kwamba Queen sio mwanafamilia tena, atabaki kuwa kama mshikaji na vitu vingine. Unajisikiaje kwanza kwa mshikaji wako kuona kwamba pengine hii situation iliyopo ama hiki ambacho kimetokea ni kama kimeshatengeneza mpasuko hivi?
Okay.
Hajasema yeye mwenyewe kama amejisikiaje na vitu vingine, lakini kwa picha ambayo iliyopo Queen tena sio ndugu wa upande huu. Wewe unajisikiaje kama rafiki yake?
Kiukweli kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, mimi sidhani kwa sababu ya mama tu kuja kusema kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond kwamba ndo itategemea kwamba familia kina Diamond wakamtenga Imeni Queen Darleen. Hapana. Ina maana kuna vitu ambavyo tayari walishafanya wakiwa kama ni ndugu, wakiamini kabisa wameshare baba na vitu kama vingine. Kwa hiyo haya maneno ambayo sasa hivi yanaendelea, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui sasa ukweli uko sehemu gani, upande wa baba au upande wa mama. And me I'm sure sidhani kama
Baba akakubali, nimeongea na baba akakubali, akasema safi tu na iwe. Kwa sababu mama ndo kasema basi sawa, naye akakubali.
okay. No, anaongea tu kwa sababu ya hasira. I believe that kwa sababu wale ni familia, ipo siku tu atakaa vitakuja kuongelewa vitu tofauti na hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi. And I'm not sure kama familia kina Nasibu wanaweza wakamtenga Queen Darleen kutokana kwamba mama amesema kwamba Diamond sio mtoto wa mzee nani, wa Mzee Abdul, kwa sababu kuna vitu ambavyo wameshavifanya kama ndugu kabisa. Kuna kazi ambazo wanafanya, wana mikataba, wana nini. Kwa hiyo mimi sidhani kama hichi kitu cha mama kusema kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond kwamba inaweza ikatenganisha, yani ule ukoo ukaenda ukao uko separate. No.
Kwa nini ufikiri hivyo? Kama unadhani pengine ipo siku atakuja kusettle na kurudisha, I mean kufuta maneno ambayo yamezungumzwa kwa maana ya kuwa sawa. Kwa nini unaamini hivyo?
No, kwa sababu ile familia jinsi ilivyo. Yes, kwanza sio watu ambao mtu anaweza akatoka huko akasema kwamba nimeplani kwenda kuwagombanisha mtu fulani na fulani na akaona kabisa wanagombana. No.
Okay.
Yes.
Ulishawahi kukutana na Mzee Abduli ile macho kwa macho, kwa sababu naye kuna baadhi ya shughuli za Wasafi amehudhuria?
Hapana, sijawahi kukutana naye. But that time wakati ameanza kwenda kwenye shughuli za Wasafi, mimi ndo nilikuwa mjamzito, alafu nikawa niko bed rest. Yes.
Umeshakutana na wote kwa maana ya Esma au Mama Dangote ama Queen Darleen kwenye kipindi hiki?
Kwa sasa hivi bado sijaonana na mtu aina yoyote ile.
Baada ya kutokea kuna mtu ambaye ulimpigia is either Queen ama Esma?
Tutaongea next time.
Okay, kwa watu ambao wamesahau labda hawafahamu, ushikaji wenu umekujaje? Yaani wewe umekuwaje mshikaji hawa wote watu watatu ambao nawataja hapa, Mama Dangote, Queen pamoja na Esma?
Kitu cha kwanza kilichotufanya niko nao karibu, nilifanya nao kazi ambao kuna video ya Diamond ile alo shoot ilikuwa na Rayvanny I think, ambayo alikuwa video vixen alikuwa ni Zari.
Okay, Salome.
Yes. Not Salome, ile
Kuna ile nyingine ambayo okay, sawa.
kama anaolewa.
Yeah.
Yes. Yeah. Kwa kuanzia pale ndio hivyo, wakati ni marafiki zangu.
By the way, kwenye Salome Zari ya kuonekana hiyo.
Yeah, yes.
Okay, so ndo pale ushikaji ukaanza kwa sababu ya kushiriki kwenye kazi.
Yeah.
Kwa nini ukawa close hivyo mpaka unaalikwa kwenye shughuli zao na nini?
Sababu ni watu wengi wanafanya kazi na Diamond na sio wote wanapata nafasi ya kualikwa kama ambavyo wewe unapata.
Nadhani inategemea na mtu, sijui inavyokuwa. Unajua mimi ni msichana mmoja mcheshi sana. Yaani napenda kucheka na kila mtu, napenda kujichanganya, kuongea na watu na nini. Kwa I think baada ya pale tulivyokuwa tumefanya kazi na nini, Daisma of course itakuwa alitokea alinipenda na mimi nikampenda kama dada. Sometimes nampigia simu Daisma hivi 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 na hivi. Kwa hiyo nahisi kuanzia pale ndo akaona Husna, mimi kwa sababu Daisma namuita dada. As a dada, yes, kama da Queen Darleen, mama tu ndo namuita mama.
Okay.
Yeah.
Ukijaribu kuvaa viatu vya Queen Darleen, unafikiri sasa hivi ungekuwa na hali gani?
Kiukweli siwezi kusema kwa sasa hivi ningekuwa na hali gani, lakini mimi nahisi watakaa kila kitu kitakaa sawa, tuwape tu muda. Yeah.
Nice. Esma ndoa yake imevunjika. Mshikaji wako pia. Umejisikiaje kwanza kwa hizi taarifa? Of course yeye anavyoongea ni mtu ambaye pengine anaona kama ametoka kwenye matatizo, yuko huru sasa hivi.
Okay.
Kwako wewe hii ulionaje?
Kwa mimi binafsi kuanzia tu ile mwanzo ilivyotokea Daisma anaolewa, sijui mke wa tatu I think kama sikosei. Yeah.
Yeah.
Me I was so surprised kwa sababu kwanza kutokana na brand ya kaka yake, you get it. Kwa hiyo hakutakiwa kuwa, yani sijui nitumie neno gani ili, of course umeelewa, kwa ajili ya pia kuibrandi brand ya kaka yake, yes.
Hakustahili kuolewa mke wa tatu. Okay. I mean kulinda brand ya kakake, sio?
Sasa ilivyokuja kutokea na vitu kama hivyo nikasema okay, let's see. Kwa mimi binafsi hata tokea hapo mwanaume saizi hata aje na mamilioni ya pesa, mke wa pili siwezi kuolewa, watatu wala kuendelea.
Kwa nini?
Siwezi, kwa sababu mimi nina wivu sana sana.
Oh.
Napenda mwanaume wangu awe mwanaume wangu peke yangu, yani sipendi kushare. That's why hata nikisikia kwamba mwanaume wangu anacheat anafanya nini, nikija kugundua yani huwa tunafanyaga maamuzi pale pale. Ni better nikaa na list ya watu wengi kwamba yule msichana atulii na wanaume na nini na nini, lakini mimi inanisaidia sana.
Okay.
Yeah.
So huwezi kuwa kwenye ndoa ya wanawake wengi.
Siwezi kabisa yani.
Nice. Hivi ulihudhuria kwenye harusi ya Esma?
Sikuenda.
Kwa nini?
Basi tu nilikuwa siko da.
Ulikuwa umesafiri.
Yeah, nilikuwa sipo.
Umeshakutana na Esma kipindi cha hivi karibuni baada ya matatizo kumpata?
Sijakutana naye. Zaidi tu niliongea naye wakati anaumwa basi.
Kuzungumza? Okay. Nice. Na kitu gani umejifunza sasa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Esma ambaye ni rafiki yako?
Okay.
Kama mwanamke sasa.
Unajua sometimes mwanaume anaweza akaja kwako akiwa na malengo yake binafsi. And kwa sisi wasichana mioyo yetu iko tofauti na nyinyi wanaume. Unajua msichana siku zote kuna vitu akionyeshwa anaamini kwamba 100% yule mwanaume anafanya nini, anampenda. Wanaume wamekuwa ni waongo sana. Kwa yule kaka kuna uwezekano mkubwa kuna vitu aliviona kabisa kwamba nikiwa na Esma labda kama biashara zangu haziendi, sasa hivi zitaenda biashara zangu. Kama kitu fulani hakifanyiki, basi sasa hivi kwa sababu niko na mtu fulani kitu fulani kitafanya nini? Kitafanyika. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naona tu tusio tunakurupuka kufanya maamuzi. And by that time wakati Daesma anafanya maamuzi alikuwa na misunderstanding na Peti, baba mtoto wake Bataraji. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kwamba kuna muda yani usikurupuke kufanya maamuzi ukiwa na furaha sana au ukiwa na stress. Mwisho wa siku ndo vinakuja kutokea vitu kama hivi vinavyotokea.
Okay.
Yeah.
Nice. Lakini mwisho siku ndio hivyo, kama yeye mwenyewe ambavyo ameweka wazi, yuko single sasa hivi au vipi? Anyway, turudi kwako.
Yeah.
Naona sasa hivi unampost boyfriend wako. Mwaka huu, I mean kuanzia mwaka jana I think nimeona kuna picha uliweka na nini. Mmekutana lini ama umeingia kwenye haya mahusiano mapya lini? Ama pengine alikuwa muda mrefu kuamua kuyaonyesha?
Last year mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 ndo mmeanza rasmi.
Yeah.
Okay, ni anafanya issue gani ama hutaki hujataka kuweka wazi?
He's a producer.
Ni producer. Anaitwa nani?
Sapi.
Sapi. Okay. So since mwaka jana mwezi wa 7 ndo mmeanza rasmi kuingia kwenye mahusiano.
Yes.
Na unamshare sana, uko comfortable kwenye kumweka kwenye page yako.
Yeah.
Wengine wanaogopa manyakunyaku, wewe kwa nini?
Mi siogopi nyakunyaku. Ni msichana ambaye ninajiamini, kwa hiyo that's why namuexpose boyfriend wangu.
And then tangu umeanza kumpost naona speed hata kwenye profile pale Diamond kaondoka. Kwa nini? Manake nilikuwa nikienda kwenye account yako ya Instagram, kwenye profile nitamkuta Diamond. Yaani kuna chochote kile ambacho kinahusiana na Diamond nitakiona. Lakini sasa hivi tangu umeanza kumuonyesha huyu jamaa yako, Diamond naye kapotezwa kwenye page yako. Kwa nini?
Amna, yani Sidhani kama kuna mwanaume anaweza akakubali hata kama kuna mtu yani unamuadmire, then ukawa unamweka labda profile picture, then anaona labda sometimes unampost WhatsApp, lakini akiangalia pale kwenye profile picture yako umeweka picha ya mwanaume mwingine. I'm not sure kama mtu anakuwa anaamini 100% unampenda. Kwa hiyo niliamua kufanya vile vitu vyote ili nimhakikishie boyfriend wangu, kwa sababu hata my boyfriend alikuwa anaamini kwamba ni msichana ambaye nimedate na Diamond.
Okay.
Yes.
Na yeye ndo alikufanya uondoe, I mean yeye ndo alikutaka uondoe ama wewe mwenyewe tu kutokana na kumlindia heshima ukaamua kutoa?
Mimi nilivyotaka tu kumlindia heshima boyfriend wangu, that's why nikaamua kuzitoa zile picha.
Okay. Diamond unamkubali kiasi gani? Yaani ni mtu ambaye pengine unamkubali kwa engo ipi?
Anafanya kazi vizuri. That's why, yani mimi nakubali sana kazi zake, roho yake, ni yule mtu ambaye anajua kujali matatizo ya watu. Yeah.
Kuna shida ambayo alishawahi kukusaidia binafsi?
Hapana.
Okay, lakini umekuwa ukishuhudia kwa watu wengine, au sio?
Yes, ndio.
Nice. Turudi kwenye maisha yako binafsi. Una mtoto, upo kwenye mahusiano sasa hivi.
Okay. Yeah.
Huyo babake wa mtoto mliachana kama unavyosema yuko nje, ama ilikuwaje?
Yeah. Yeah, niliachana na baba mtoto wangu.
Muda mrefu ama maanake mtoto hana muda mrefu sana, ana mwaka mmoja na mwezi mmoja kama unavyosema.
Yeah, tumeachana na baba mtoto wangu kabla sijajifungua.
Okay.
Yeah, tukakubaliana tu mimi na yeye kwamba atalea mtoto basi.
Kwa hiyo yuko responsible kwa kila kitu cha mtoto wake.
Yes.
Nice. Mwanao unavyomuona anapenda vitu gani? Najua umri wa mwaka mmoja bado ni mdogo sana. Ila unamuona pengine anaelekea elekea wapi?
Anapenda mziki.
Unadhani atakuja kuimba au sio?
Sijajua anapenda mziki vibaya, vibaya mno.
Okay.
Yeah.
Na unajisikiaje sasa kumlea mwanao kwa sababu bado ni mdogo sana, na tena huko kwenye mahusiano mengine? Wengine wanasema kidogo inakuwa ni changamoto kwenye makuzi ya mtoto na nini. Kwa kweli ilikoje?
Yani inakuwa ni inaleta yani changamoto gani? Kwa sababu sikutana na changamoto yoyote. Yeah, mtoto wangu she's fine, mimi mwenyewe niko poa, my boyfriend he's fine. Sikutana changamoto ya aina yoyote. And my boyfriend ampenda sana mtoto wangu.
Okay.
Sana, yani sana, sijui hata nisemaje. Yeah.
Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa wewe kupata mtoto Husna?
Haikuwa wakati sahihi kwa sababu nilikuwa kitu ambacho sijakiplan. Kipindi ambacho nimekiplan mimi kupata mimba sikupata. Nilikuwa nikipata mimba napata miscarriage, nilikutana na changamoto nyingi sana za uzazi. Kwa hiyo hata ilivyotokea kwamba nilivyokuja kuconceive mimba ya mwanangu, nilisema nitailea.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa nini unadhani haukuwa wakati sahihi? Kwa sababu una mambo mengi ama ni kitu gani?
Kwa sababu kwanza 2019 kuna vitu vyangu vingi ambavyo nilikuwa nimeshaviplani kuvifanya, na kuna vingine, kuna sehemu mpaka nilikuwa nishaekeza pesa na nini. Kwa hiyo nilijikuta vitu vyangu vingi ambavyo nilikuwa nimeviplani kuvifanya 2019 sikufanikiwa hata kimoja wapo kukifanya kwa sababu tayari nilikuwa ni mjamzito.
Okay.
Yes.
Nice. Watu kuangalia Husna inaonekana ni mtu ambaye maisha fresh, maisha safi kutokana na picha ambazo unapost. Unadhani kuna maisha magumu ambayo umeshawahi kuyapitia na watu hawawezi kuamini kama ulishawahi kuyaishi?
Yeah, watu wengi hawaamini kwa sababu kwanza mimi hujua nimeishi kijijini. Mimi najua kulima, kukata kuni.
Kijiji cha wapi hicho? Kijiji gani? Mkoa gani?
Singida, kijiji cha Nkwae, wilaya ya Iramba.
Kwa hiyo umezaliwa Singida, mtoto wa Singida.
Sijazaliwa Singida, nimezaliwa Dar es Salaam.
Okay, ilikuwaje ukaenda Singida?
Mamangu alipata changamoto na babangu. Mimi nimekulia sana Arusha.
Okay.
Yeah, my dad alikuwa anafanya kazi Lake Manyara Hotel. Kwa hiyo nimesoma kule, kuna shule inaitwa Kibaoni, ndo nilipoanzia kule darasa la kwanza. Nimekaa sana Arusha sana.
Okay.
Yeah, baada ya hapo mamangu alivyokuja kuanza kuwa na misukosuko na baba, ilibidi anirudishe mimi nyumbani kijijini Singida, yeye kwa ajili ya kuja kutafuta maisha Dar.
Mama ndo anatokea Singida. Baba anatokea wapi?
Yes. Wapi panaitwa? Dodoma hii, Kondoa.
Ah, Kondoa.
Yeah.
Okay.
Mamangu ni Mhaya lakini wamekulia Singida.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje kwa mtu ambaye umezaliwa mjini unaenda ku experience maisha mengine mapya? Changamoto ilikuwaje kuiface?
Kwa sababu nilikuwa mdogo, mimi nilikuwa tunaona kwamba kila kitu it's okay.
Unakumbuka ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Nilikuwa mdogo kwa sababu by that time mimi naondoka Singida sasa kurudi Dar, nilikuwa niko darasa la 4.
Okay.
Yeah.
Mwaka gani hiyo?
Hata sikumbuki ni mwaka gani, ni muda.
Okay, kitambo sana.
Yes.
So hayo ndo maisha ambayo unaweza kusema uliishi kidogo kigumu enzi za utoto. Ukubwani hakuna changamoto zingine ambazo umepitia?
Yeah, nimeishi si, no. Nakutana tu na changamoto za kawaida, lakini mi sio yule mwanamke ambao useme kwamba the way watu wanavyoniona ni tofauti, mtu akinichukua hapa sijui anipeleke kijijini kwamba siwezi kuishi. Hapana, mi maisha yote naishi.
Okay.
Yes.
Ndoto yako ilikuwa ni kuja kuwa mjasiriamali kama ambavyo unafanya sasa hivi, ama imetokea tu imebidi uende na flow ya maisha?
Ni yani kwa vitu kama hivi ambavyo sasa hivi navifanya ni vitu ambavyo navipenda, kwa sababu hata pia hapa sasa hivi niko mbioni kufungua sehemu yangu ya chakula.
Okay.
Kwa hiyo nimejikuta nafanya vile vitu vyote ambavyo ni vitu ambavyo nilikuwa naviishi kuanzia mtoto. Yes.
Nilikuwa naona unauza vyombo pia, umeacha hii?
Sijaacha, nauza vyombo sasa hivi na saluni na deal na masuala ya cosmetics, lakini nataka kufungua sehemu ya chakula.
Sema chakula kwa ina maana hata wewe unapenda kupika.
Sana napenda kupika na ninajua kupika.
Nikija nyumbani kwako ni chakula gani cha haraka unaweza ukanitengenezea na nikaenjoy?
Wewe sasa ndo utaniambia unataka chakula gani. Mimi chakula chochote napika.
Okay.
Yeah.
Nani amekufundisha? Mama ama umejifunza mwenyewe?
Dada yangu.
Dadako mbaya sana eh?
Yeah, dada yangu. Mimi ningekuwa naishi na mamangu, sidhani hata kama saizi ningekuwa naweza hata kushika mwiko.
Kwa nini? Alikuwa anakudekeza sana.
Sana, afu mimi ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo alikuwaga yani hataki ni nani kitu cha aina yoyote ile.
Oh. Na kwenu mko ngapi?
Wawili.
Wa kwanza ni wa kiume wa kike?
No, wa kike, my sister Jackie.
Ah, ndio huyo ambaye amekufundisha sasa.
Kanifundisha dadangu, mtoto wa mamangu mkubwa.
Okay. Nice. Na chakula gani ambacho wewe unapenda ambacho pengine ukikaa muda mwingi nyumbani lazima unapenda ukile ama huwezi kukikosa?
Napenda ndizi, nyama, ugali na dagaa na mlenda.
Okay.
Yes.
Chakula gani hata kipikwa vizuri vipi huwezi ukala?
No, napenda yani karibia vyakula vingi sana, hizi traditional food za kwetu hapa napenda kula sana tu.
Okay. So kwa sasa hivi una biashara mbili, vyombo na saluni, au sio?
Yes, saluni, vyombo na cosmetics.
Okay.
Yeah.
Vipodozi na nini, sio? Biashara ya chakula nayo tunategemea kuianza mwaka huu.
Nataka nifungue before my birthday.
Birthday yako lini?
Mwezi wa 3 tarehe 27.
Tarehe 27. Okay, inabidi tuje tukufanyie surprise kidogo. Au unaonaje? Birthday yako gani unaikumbuka ambayo ilikuwa noma sana katika birthdays ambazo umewahi kusherehekea?
Ilikuwa elfu mbili na I think 15 au 16. Yeah, my ex boyfriend alinichukulia yachi. Kwa hiyo
Alikuchukulia, alikukodia yachi.
yachi, alinikodia yachi na marafiki zangu ya.
Good time baharini na nini. Kwa wasioelewa, yachi ni zile luxury boat, au sio?
Yeah.
Na tunaelewa ni expensive sana kuikodi ile kwa siku sio chini ya milioni 6. Kwa sio kinyonge au vipi?
Yes.
Watu kuangalia Husna wanaona kwamba kwa ulivyo mrembo huwezi ukawa na akili za haya ambayo unayafanya, kwa maana kwamba kufanya biashara. Kuna wengine wangetegemea pengine utegemee pesa za kupewa na vitu vingine. Kipi ambacho kinakuhamasisha kufanya kazi zaidi na sio kukaa chini pengine kutegemea hela za kupewa?
Sipendi pesa ya kupewa na mwanaume kwa sababu kwanza mimi ni yule mwanamke ambaye nataka kuwa free na maisha yangu. Sitaki mwanaume ani control hata siku moja. Kwa hiyo that's why nakuwa nahangaika sana kufanya kazi, kufanya nini. Mwanaume akinipenda mimi anipende mimi kama mimi jinsi nilivyo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ndo maana nakuwa nahangaika, nafanya kazi, nafanya nini, sitaki. Unajua mwanaume akiwa anakupa pesa yake anakuwa na manyanyaso. Tushapitia hivyo vitu. Mtu hataki utoke hata getini. Sasa unanipa hela for what? Nikae nipendeze humu ndani, nijipambe tu, nianze kuangaliana na AC, nikae niangalie TV mpaka nichoke. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sivitaki. Kwa hiyo mimi napenda kuwa huru, kwa hiyo ndo maana nahangaika.
Okay.
Yaani mwanaume wangu akikubali kuwa na mimi it's fine. Asipokubali kuwa na mimi basi aende.
Uko tayari kuwa na sitaki kujua boyfriend wako yukoje, lakini kwako wewe ni uko radhi kuwa na mwanaume ambaye ni wa kawaida, hana chochote, kwa maana ya kwamba uwezo wa kifedha?
Yes.
Unaweza kumlea mwanaume? Kwa sababu tumezoea wanawake ndo wanalelewa.
Ehe.
Kwa sababu wewe ni mtafutaji, unaweza kumlea mwanaume?
Napenda kusaidiana na mwanaume kwa sababu pia hakuna kitu kizuri sometimes boyfriend wako anakuletea gift.
Okay.
Hata pipi tu ya 500 unaridhika, unaona wow, kumbe ananipenda.
Kweli au ni maneno ambayo unaniambia tu mimi hapa?
No, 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 ndo niko hivyo.
Okay.
Yes.
Sisi kazi zinatoa zawadi za pipi zinatupwa hizo. Zawadi gani na nini?
Hapana, no, no, hapana.
Okay.
Yes.
Nice. Kitu gani unadhani watu wanakitafsiri vibaya kuhusu wewe?
Wanachokitafsiri vibaya, unajua kwa sisi wanawake ambao tayari tumeshakuwa tunajulikana.
Hata akitokea tu hapa mtu akasema mimi nampenda Husna, nataka kumuoa Husna, atakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu anaweza akaambiwa huyu sio mwanamke wa kuoa, hafai.
Yeah.
Ni vitu ambavyo pia hata boyfriend wangu ameshakutana navyo sana.
Kama mnaonekana mjatulia na nini?
Ehe, yani tunakuwa tunaonekana tujatulia, tunatafsiriwa tofauti.
Yeah.
Lakini waamini kwamba sio kila mwanamke anayejulikana anaweza kuwa anafanya ujinga huu ambao wao wanafanya nini, wanaotegemea. Kwa sababu I believe that kuna wanawake hawajulikani lakini wanafanya ujinga mkubwa sana, sisi wa kwetu ni cha mtoto. Ila tu kwa sababu wao hawajulikani ndio maana watu wanaona wanajaji tofauti. Yes.
Okay. Nice. Unadhani ni kitu gani ambacho watoto wadogo ambao wamewazidi umri wanatakiwa wajifunze kutoka kwako?
Ambacho wanatakiwa wajifunze kutoka kwangu, mtu asikate tamaa hata siku moja, na asije akatokea mtu akaamua kumkatisha tamaa kwa namna moja au namna nyingine yoyote ile, kwa sababu hata kipindi mimi nilipofiwa na mama yangu, watu wengi walinikatisha tamaa kwa sababu niliamini kwanza sasa ndo my mama amefariki.
Yeah.
Mimi mamangu amefariki nikiwa bado nina akili za kitoto sana.
Okay.
Yeah,
Ndio kipindi hicho ameenda Singida.
no, mamangu amefariki 2012, mimi nilikuwa nimetoka Miss Tanzania 2011.
Okay.
Kwa hiyo mama wakati amefariki, ndugu zangu wengi walikuwa wako Dar es Salaam kwa sababu ya marehemu mama yangu. Kwa hiyo nikaamini kwamba okay, sasa tunafanyaje? Yani hapa ndo lazima ufanye nini? Urudi tu kijijini. Alafu ukiangalia my mom mimi ndo alikuwa ni kila kitu kwangu. Japokuwa my dad yupo, lakini yani mama ndo alikuwa ananitekea kuanzia ile nasoma na kila kitu.
Yeah.
Of course ni kitu ambacho kiliniumiza sana, lakini sikuwahi kukata tamaa hata siku moja. Nilimshukuru Mungu, nilisimama na mpaka leo bado naishi mjini na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Unajitegemea, unalea mtoto.
Najitegemea mwenyewe, nafanya kila, kwa sababu mimi nimeanza kujitegemea kuanzia 2011 nilivyotoka Miss Tanzania mpaka leo sijawahi kurudi nyumbani kwetu.
Oh.
Ya nikienda naenda kusalimia basi.
Okay.
Yes.
Na hii ni kama ilikujenga sasa kuanza kuishi mwenyewe na kuelewa kwamba ni mtu mzima, maisha mengine inabidi yaendelee.
Ya ilinijenga pia kiakili sana.
Okay.
Ya kutokana na maisha mama yetu ambao tayari alikuwa ameshatufundisha na nini, kwa sababu mimi mamangu alikuwa na maisha mazuri sana. Yes. Kwa vitu kama hivyo. Kwa yani na before mamangu hajafariki alikuwa ananiambia, mwanangu nafariki nitakuacha utateseka sana, kwa sababu kuna vitu mamangu alikuwa kashazoesha kufanya nini, kunifanyia, lakini nilimwambia mama usijali, mimi nitasimama, nitakuwa imara, wala hata usiwe na wasiwasi na mimi. Akaniambia hapana Husna, unajua ni mdogo, at least dada yako ni mkubwa anajielewa.
Okay.
Yeah. Kwa lakini sikuwahi kukata tamaa, nilimuomba tu Mungu na Mwenyezi Mungu alinisimamia, basi mpaka leo niko da, naishi maisha yangu, namlea mtoto wangu, nafanya biashara zangu. No one ambaye anaweza akatokea akasema anaweza akanisumbua akili yangu, labda yule malaika wangu nyumbani basi.
Okay. Ukiacha kwamba umekuwa na hiyo roho ya kutokata tamaa, mpambanaji na vitu vingine, kitu gani unadhani watu hawakifahamu kuhusu wewe?
Sijui sasa, sijajua kwa hapo, yani like kama nini, yani
Chochote kile ambacho unadhani watu hawakijui kabisa kuhusu Husna.
ni tofauti the way wanavyonijaji kupitia mitandao ni tofauti na mtu akikaa na mimi hivi, akiishi na mimi ndo hata nijua mimi ni mwanamke au ni msichana wa design gani.
Okay. Kitu gani kinaweza kufanya ukasirike haraka?
Uongo, sipendi kudanganywa. Yeah.
Wewe udanganyi?
Sijui kumdanganya mtu. Yeah. Mi kitu kama sina siwezi kufanya, namwambia mtu direct.
Okay.
Ni better mtu anikasirikie, lakini nitakuwa nimemwambia ukweli. Kwa ndo maana mimi mtu akitumia tu muda wake kidogo kunidanganya, then mimi nikija ku find out nikajua kabisa kwamba ni ukweli.
Yeah.
Mungu wangu.
Okay. Mwanao unasema napenda muziki. Wewe ni mpenzi wa vitu gani ambavyo vinakupa furaha? Muziki, movie, ama unapenda kutazama nini ama kufanya nini ili kujipa burudani?
Napenda mziki, napenda kupika. Mimi kitu kinachonipa furaha sana ni kupika, hata nikiwa na hasira.
Okay. Hasira zako zinaishia jikoni eh?
Yaani nikiwa na hasira mi bora ule muda ambao nina hasira niende jikoni kakae nipike. Na nitapika vizuri sana.
Inabidi nifanye tour kuja kwako ise.
Haina shida.
Au sio? Bwana, anaitwa Husna Maulidi. Kama umekuwa unafuatilia SNS, of course sio mara ya kwanza kumtazama hapa, na maybe kuna baadhi ya vitu ulikuwa ufahamu kuhusu yeye, at least utaendelea kumfahamu na umefahamu vingine, au sio? Tupige promo kuhusiana na biashara sasa. Saluni iko wapi? Watu wanafikaje saluni kwako na biashara zingine kama cosmetics na nini?
Okay.
Saluni yangu iko Oysterbay, Uganda Avenue, house number 56. Namba yetu ya simu ni 0719662266. Hiyo ni namba yangu ambayo inatumika kwenye biashara zangu zote ya cosmetics, masuala ya saluni, kwenye vyombo, kwa sababu anaye nanilio simu mmoja ni mtu ambaye ni ukipiga tu simu ni rahisi sana kumpata au kutupata sisi.
Yeah. Okay. Na uzuri ni kwamba vitu ambavyo anavifanya vinamhusu yeye mwenyewe.
Yes.
Ni mrembo, ameshiriki kwenye masuala ya ulimbwende na nini. Anauza, anafanya hizo biashara saluni pia. Hayo yote ni urembo. Anapenda kupika, ndio maana anauza vyombo. Na anakuja tena sasa hivi na masuala ya kufungua restaurant ama mgahawa utakuwa tunasema, au sio?
Yeah. A restaurant.
Okay.
Yeah.
Ndio mgahawa hivyo hivyo kwa Kiswahili, au sio?
Yeah.
Na Oysterbay ndo ofisini. So hata mgahawa nao tunaamini utakuwa kidogo ni mgahawa fulani hivi classic na amazing. Maybe na sisi tutakuwa tunahudhuria kwenda kula na nini, au sio bana?
Kwa sababu salon imeweka Oysterbay.
Inawezekana pia.
Hapana, basi tu.
Okay.
Yeah.
Nice. Chakula gani cha Uswahilini ambacho unakipika vizuri sana? Maana unasema unapika vyakula vyote. Nataka kufahamu ili la mwisho.
Okay.
Ambacho pengine tukija kwenye mgahawa wako tutakikuta. Chakula ambacho sisi watu wa Uswazi tunakila sana. Najua unaelewa maisha ya Uswahilini, au sio?
Sasa Uswahilini watu wapenda ugali, nyama, maharage, dagaa, ni vitu ambavyo yani it's simple.
Dagaa.
Yani havina hata complicated kusema kwamba unachukua, yani uanze kufikiria kwamba hapa sijui nifanye nini chakula cha mkiwe. No.
Okay.
Yeah.
Nice.
Kwa hivyo vyote nina uwezo wa kukaa kuvipika in few minutes.
Okay.
Yes.
Last time kuna watu walikuwa wanauliza account yako ya Instagram, watajie bwana, nataka kukufollow, kukufuatilia.
Husna Maulid underscore I mean Husna underscore Maulid, yeah. I think so.
Okay.
Official Husna Maulid, yeah.
Official Husna Maulid.
Husna Maulid, yeah.
So kama unatumia Instagram unaweza kwenda kumfuatilia huko ukaona anachofanya, anatangaza biashara zake, mbali na kwamba anashare picha kali sana. Unavyomuona hapa na ukienda kuona picha zake, basi maybe utakuwa na vingi vya kuzungumza kwenye sehemu za comments huko. Neno gani ulishawahi kuambiwa baya sana kwenye mitandao ya kijamii lilikukera?
Mi hata sijai kuona neno gani baya baba.
Waga unasoma comments ama usomi?
Nazisoma comments, napenda sana kusoma comments, lakini yani sijai kutana na jambo mtu akaniambia kitu kibaya mpaka kikanikasirisha. Labda mtu asubutu kunitukania mtoto wangu au kunitukania mama yangu.
Okay.
Hapo naweza nikala naye.
Sahani moja. Alright, mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa na Husna Maulidi. See you guys next time.
Bye.